إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، القائل فيما رواه مسلم في صحيحه بإسناده عن أبي مالك عاصم الأشعري رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان. الحديث. وإياكم المحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار. آمين. Miongoni mwa khasais na fadla ambazo alimpa Allah azza wa jalla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jawami al-kalim. Atasema maneno machache, wa fiha fawaid jamma wa kathira, na mfano wake ni hadith ambayo amepokea الصحابي الجليل Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa alaina an nata'ammal. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akianza kutupatia sisi nasiha kutumia yeye jawami'ul kalim, akianza kusema at-taharatu au at-tahur shatru al-iman. Ile at-tahur, mtu kufanya usafi, ni nusu ya iman. Wa faikhtalafa ahlu at-ta'wil ala thalathati maani, wakakhtalifiana watu ambao wanafanya ta'wil al-hadith, ashurah wal ulama, kwamba hii ina maana moja katika maana mitatu. Ya kwanza kwamba al-iman shatru al-iman, at-tahara au at-tahur shatru al-iman, ni kwamba ni nusu ya swala ya mtu. Mtu hawezi kukamilisha swala yake ila yeye ako na wudhu. Na wakafanya istidlal kutokamana na Qur'an kwamba Allah azza wa jalla akisema fala yudhi'u Allahu imanakum ay salatakum, kwamba Mwenyezi Mungu hatapoteza imani zao, bimaana sala zao. Maana ya pili ya kwamba hii iman au hii tahur ni shatrul iman, ni kwamba imani inagawanyika sehemu mbili, dhahiruhu wa batinuhu, yale ambayo yako wazi na yale ambayo yamefichika. Yale ambayo yako wazi tahara yake ni alwudu. Na kisha wakasema kwamba alqaulu althalith ni kwamba hii tahara ni shatru aliman, manake at-tahara, mtu akifanya alwudu yukaffiru as-saghair, inamtolea mtu madhambi madogo, wal iman yukaffiru al-kabair, باستدلال ما رواه مسلم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه kwamba man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu fa innahu yukaffiru khatayah hatta yakhruju min anamilihi, au kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu akifanya tahara, akifanya wudhu, akaifanya kisawasawa, atafutiwa madhambi yake yote mpaka madhambi yake akimtoka kwa kucha zake. Wal adhhar kwamba hii Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamebeba hayo yote tatu, kwamba hii iman ni nusu ya sala, manake mtu hawezi kukamilisha sala yake bila tahur. Nayo kadhalika ni nusu ya iman, manake tukaffiru at-tahara, tukaffiru as-saghair, na kwamba hii at-tahur ni shatru al-iman, manake usafi wa mtu wa nje ni katika al-ghusl wat-tahara au al-wudu. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith al-jalil akisema alhamdulillah walhamdulillah tamla'u al-mizan, kwamba mtu akisema alhamdulillah, mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtu kumsifu Allah azza wa jalla bi akmal almahamid, inajaza mizani ya mtu yaum alqiyama. Fahuwa min ashrafi aldhikr, mtu kusema alhamdulillah pale ambapo mtu anapata an-ni'am min Allah azza wa jalla yahmad Allah, pale ambapo mtu anapata shadaid yahmad Allah, pale ambapo mtu anataka kumuomba kumuuliza Allah azza wa jalla, fahuwa yuqaddimu almahamid fa innahu ablagh fi an yuqbala duaahu. Pale ambapo mtu anaanza kuomba anaanza kwa kumshukuru na kumsifu Allah azza wa jalla, kwani huenda yeye akakubalika dua yake yeye akisema hivyo. Na subhanallah, angalia jazaa ya Allah azza wa jalla fi yawm alqiyama, huwa yamla'u mizanahu bisababi hadhihi alkalimat almahdudat. Akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema walhamdulillah wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina as-samawati wal ard, kwamba mtu kusema subhanallah na kusema alhamdulillah hujaza ma baina as-samai wal ard, inajaza yale ambayo katika mbingu na ardhi, nayo ni maneno ambayo khafifatani ala lisan, thaqilatani ala almizan, habibatani ila arrahman. Mtu akisema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ni miongoni mwa maneno ambazo Allah azza wa jalla anazipenda. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye anakithiri anasema subhanallah na alhamdulillah inajaza ma baina as-samai wal ard. Takhayal, wewe umekuja amama Allah azza wa jalla, indaka hasanat tamla'u ma baina as-samai wal ard, vipi itakuwa mizani yako? Akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema as-salatu nur, kwamba hii sala ni nur, na hii nur fi ad-dunya wal akhirah. Hii dun tashmal hadha an-nur yashmalu ma fi ad-dunya wal akhirah. Nuru kivipi fi dunya? Allah azza wa jalla anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, kwamba watu ambao wanaswali awalan wataonekana na alama zao kwa sababu ya sujudi yao, yani nyuso zao zinang'ara. As-salatu nur. Wakadhalika ni nur fi dunya lianna as-salata tanha anil fahshai wal munkar, ni nuru malake inakuelekeza kwa njia ambayo ni ya sawa, inakuepusha na madhambi na yale ambayo yanamchukiza Allah azza wa jalla. As-salatu nur. Wa fil akhirah, wale ambao wanaswali itakuwa ni rahisi wao kupita kwa sirat. Wale ambao wanaswali sala zao itakuwa ni kamili, Allah azza wa jalla anawaingiza janna bin ghairi hisab. As-salatu nur wa sabru dhiya. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema as-sabr ni dhiya. Dhiya, watu wengine waenda wakasema kwamba dhiya ni kama nur, ni mwangaza, lakini kuna tofauti baina nur wa dhiya. Allah azza wa jalla anasema katika Quran kwamba ash-shams, ameisifu kwamba ash-shams ni dhiya wal qamaru nur, lianna ad-dhiya fiha shay'un min al-harara wal ihtiraq. Pale ambapo Allah azza wa jalla ameisifu kwamba hii jua ni dhiya, bimaana inachoma, inaleta moto. Fakadhalika as-sabr, pale ambapo mtu anapitia sabr, la budda an yamurra bi shay'in min ash-shada'id, la budda huyu mtu atapitia na jambo ambalo ni nzito, jambo ambalo litamchoma, jambo ambalo yeye hataliridhia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal anna sabra dhiya, kwamba hii sabr ni dhiya, ndiyo ni mwangaza. Lianna Allah azza wa jalla anawapenda watu ambao wanafanya subra, Allah azza wa jalla yuko pamoja na wale watu ambao wanafanya subra, lakini hiyo subra inakuja na mtu kuungua kidogo, mtu kupata shadaid, mtu kupata jambo ambalo yeye halipendelei. Wa sadaqatu burhan. Kisha akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema hii sadaqa ni burhan, bimaana ni ishara ala sahibihi bima waqa'a fi qalbihi min al-iman. Hii mtu kutoa fi sabilillahi azza wa jalla inakuwa ni dalili ya yale ambayo yeye ameyaficha moyoni. Ikiwa anasema kwamba yeye anadai ako na iman, fa as-sadaqatu imma tusaddiquhu au lam tusaddiquhu. Hii sadaqa ndio itasema hii imani yako iko vipi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni burhan. Je, wewe ukitoa unasimanga? Je, wewe ukitoa tubtilu sadaqatak, manake wewe unamuudhi yule ambaye unamtolea. Je, wewe ukitoa huku unaenda nyuma ukimkumbusha yule ambaye umemtolea, mimi nilikusaidia kadha wa kadha. Je, wewe ukitoa unauliza jazaa dunyawi, ukimuuliza yule ambaye ushampa niombe dua. Hizi zote zinafuta ile sadaqa, tubtilu sadaqatak. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wasadaqatu burhan. Hii sadaqa inakuwa ni ishara ala sahibihi bima waqa'a fi qalbihi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wal Quran hujjatun laka au alaik. Na hii Quran ma baina aidina, imma ikakuwa ni hujja kwetu au ikakuwa ni hujja juu yetu. Hujjatun liman qaraa fi al-layli au anaa al-layli wa atraf an-nahar, mtu ambaye anaisoma usiku wa manane, mchana akiisoma, wayatadabbar maaniha, na akazingatia maneno yake, akafuata awamiri llahi azza wa jal, fa inna alqur'ana hujjatan lah fi dunya wal akhirah, inakuwa hiyo ni jaza, maanake alqur'anu tashfa li sahibiha liqari'iha. Hii Qur'an itamfanyia shafaa yule mtu ambaye alikuwa akisoma na akiwa akiifuata. Hujjatun lak wa hujjatun alayk, wewe unaipitia Qur'an, imma tuhmiluhu, wewe hauisomi, yapita masiku wewe hujaangalia katika Qur'an, yapita wiki, yapita Ramadhan ila Ramadhan wa anta lam tanzur fi alqur'ani aslan. Na ikiwa umeangalia haufuati maaniha, ikiwa wewe umehifadhi min alquran wa anta tanamu min as-salawati al-maktuba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo katika Sahih Bukhari, wa amma alladhi yulthaqu ra'suhu fakana la ya'khudhu min alquran wa yanamu an as-salawati al-maktuba. Alipooneshwa hali ya watu wa motoni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaoneshwa mtu ambaye yupigwa uso wake, kichwa chake kwa mawe, akisema huyu ni yule mtu ambaye alikuwa hachukui katika Qur'an, la yahfadh min alquran, la yatadabbar maaniha, hayafuati yale ambayo katika Qur'an, wayanamu ani salawati almaktuba, kisha juu yake yeye analala huku salawati almaktuba, salawati alfaraid, yeye huyo amelala, watu wanasali salatu aljamaa idha kanu rijala. Akiendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema fa kullu nnasi yaghdu, kila mtu anachukua njia yake, kila mtu ana hadafi yake, ana malengo yake, ana mwelekeo wake mwenyewe. Kila mtu ikiwa hadafi yake ni al-akhirah, yeye anafuata njia yake. Ikiwa hadafu yake ni ad-dunya, yeye na huyo atafuata njia yake. Fabai'u nafsa, yeye mwenyewe ni kana kwamba ameuza nafsi yake. Hebu taamal pale ambapo mtu ambaye anatamani akhira, je, anapata usingizi usiku ikiwa anajua yeye amemkosea Allah azza wa jalla? Je, yeye atapata usingizi usiku ikiwa yeye anamuuliza Allah azza wa jalla min hawaijihi ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya? Je, huyu mtu atakuwa akiingia katika maasi ikiwa yeye anatamani mahabbat Allah azza wa jalla na murafaqat an-nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna? Kisha yule mtu ambaye hamuhu dunia, yeye hamu yake ni dunia, ataamka huku usiku wa manane, amke huyo yuenda kufanya tamrin, yuenda harwala jogging, ama yuenda gym, Ama yuenda yuangalia news usiku wa manane, mchana kutwa, hata kailula halali, analala masaa manne matano, hamuhu dunia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, famutiquha au mubiquha, yule ambaye anatafuta janna ya Allah azza wa jal, basi yeye ameokoa nafsi yake minan nar. Famutiquha au mubiquha, yeye mwenyewe kajiangamiza nafsi yake kwa yeye kutafutia dunia wa maladhatiha. قلت ما سمعتم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvitaja hivi vitu vyote pamoja, hunaka rawabit kathira, walakin min adhhari rawabitiha ad-du'a. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja hivi vitu vyote pamoja vina sababu ambavyo vinaviunganisha, lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi ni pale mtu analeta dua, lianna salata fi lugha ad-du'a. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema as-salatu au ad-du'a lubu al-ibada, na mtu akileta dua yuqaddimu hamdillahi azza wa jalla, anakadimisha yeye kumsifu Mwenyezi Mungu, yeye kumtakasa na kullu sifati naqsin wa aib, subhanallah walhamdulillah. Mtu ambaye anatamani dua yake ikubalike, yuqaddimu bainaha sadaqa, anatoa sadaqa yake ili dua yake ikubalike. Mtu ambaye anamuomba Allah azza wa jalla, fala budda min as-sabr, la budda yeye ataisubiri hiyo dua yake, ya imma Allah azza wa jalla amkubalie dua yake fi hadhihi dunya, au amwekee jaza yake fi al-akhirah. Yule mtu ambaye anafanya dua lazima iambatanishe na yale ambayo Allah azza wa jalla ametufunza katika Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza katika sunna yake. Basi miongoni mwa vitu ambavyo tungependa kuangazia katika khutba ya leo, vitu ambavyo vinaharibu dua ul-abdi, amran, vitu viwili, wa in kana kathira, imezidi katika awina al-akhira, watu kwenda kwa mtu ambaye anaona labda amempita kidogo katika sala na ibada, akasema usinisahau katika dua, ya akhi, usinisahau katika dua. Ma alasaf, utapata yeye mwenyewe la yad'u Allah kathira, yeye hamuombi Allah azza wa jalla. Kumuomba mwenzako akuombe dua la ba'sa bihi, walakin al-iktharu minhu thumma ihmalu an anta an tad'u Allah azza wa jalla binafsik, hapo ndo panatokea musiba. Mtu anamuomba mwenzake amuombee, na yeye mwenyewe anaisahau nafsi yake. Ama qala Allahu azza wa jalla fi al-Quran, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hajasema Mwenyezi Mungu, wakikuuliza waja wangu, hebu waambie mimi niko karibu kwao, nitawajibu pale ambapo mtu ataniomba. Mbona wewe ufanye istisgharu nafsik, unaomba watu wengine dua, wa anta tansa, wewe unasahau silataka bainaka wa baina rabbil alamin. As-sahaba walikuwa wakiambiwa, watu wakiwauliza, ya sahibi fulan, ya sahibata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niombee. Jawabu yao ilikuwa aambiyaun nahnu, je, sisi ni watume? Sisi ni watume ambao sisi tukiomba sisi dua zetu zinakuwa ni mustajab? Malasaf, imekuwa fi awinati al-akhira, watu wamesahau wao wenyewe kufanya hii dua al-azim au kufanya hii ibada adhima, watu kumuomba Allah azza wa jalla. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ad-dua lubbul ibada, ad-dua ndo khalis, ndo ukati, ndo ubora, ndo umuhimu zaidi katika ibada, liannaka tudhilla nafsaka lillahi azza wa jalla. Thumma min al-akhta ya wale watu ambao yad'una ni kwamba mtu yad'u thumma yaftur ba'da dhalik, anaomba kisha akiomba Anaona hajajibiwa, atasema mimi nimeomba na nikaomba ninaona sijajibiwa, anakata tamaa. Mtu anasahau kwamba milango ya Allah azza wa jalla iko wazi. Pale ambapo unamuomba yeye ashakujibu, ya imma akujibu katika kukupatia yale ambayo wewe wataka, au akupatia yale ambayo ni bora zaidi, ama yeye akubakishie hiyo ajira yake fil akhirah, ashakujibu. Falimadha alistijal? Mbona wewe unafanya pupa? Unaona mambo yako yameenda mrama. Dhil nafsaka ila Allah azza wa jalla, muombe, tafuta asbab za wewe kukubalika dua zako, ule katika halal, ujitakase, ukae mbali na haramu, tafuta sifat ambazo zitakukaribisha wewe na Allah azza wa jalla. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Jikaribisha na Allah azza wa jalla katika wewe kufanya tauba, katika wewe kuwa msafi, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema at-tahur shatrul iman. فنسأل الله عز وجل بمنه وفضله وكرمه أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، أكفي حوائجنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم.